Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa sasa safari inaanza kutoka Kigamboni na kurejea. Tuko ndani ya kivuko ama feri tayari kabisa kwa ajili ya kurejea, ikiwa tumeendelea kupata juu ya namna ambavyo hamasa ilivyo. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nelson Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Limbo. Tazungumza na wanasimba wenyewe, wanaonaje hamasa ambayo meneja habari na mawasiliano wa timu yao Ahmed Ally amewasogezea, wanaipokeaje na wanamwahidi nini kuelekea mechi yenyewe Jumapili tarehe 17? Acha tuzungumze nao mawili matatu kuelekea mechi yenyewe. Mama, habari yako? Kwema?
Wema.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Rema Edison Mbwani.
Umepokeaje hamasa ambayo mmeletewa na msemaji wenu?
Kwa kweli nina furaha, lakini natamani tuvuke tufike nusu fainali, tusiishie hapa tulipo.
Na ninyi mnamwahidi nini sasa Ahmed baada ya yeye kuja kuamsha kwamba wote mnatakiwa mkaujaze uwanja wa Mkapa?
Naalikana mikoani hapa Dar es Salaam, hamasa rafiki yangu achukue tiketi twende uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa, tumemsikia huyo wa kwanza akieleza kwamba atahakikisha mnyama Simba anakwenda ama mashabiki wanajaa wa kutosha kabisa uwanjani, na tunaendelea kuzungumza nao wengi. Yuko mmoja hapa ana puliza zake vuvuzela, atazungumza naye mawili matatu. Bwana shwari.
Shwari kama vipi?
Wewe unaitwa nani mjomba?
Naitwa Rashidi.
Wewe umepokeaje hamasa ambayo msemaji wenu amewaletea hapa?
Hamasa nimeielewa, yani kaandaa hamasa mzuri sana. Yani hamasa hii haijawahi kutokea Tanzania. Ndio kwa tunaiona mwaka huu yani.
Na nyie mnamwahidi nini sasa msemaji wenu?
Yaani mzee wetu tunamwahidi tunataka tujaze uwanja, yani hatuamini.
Mtaujaza uwanja?
Uwanja tutapoujaza hatuamini yani.
Shukrani sana. Mjomba, vipi shwari?
Kama kawaida mwananga.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Matake.
Bwana, tuambie wewe hamasa umeipokeaje?
Hii hamasa naipokea kwa nguvu zote na shangwe zote. Kutokana mwenyewe au bana ni Yanga damu, lakini naifurahia Simba kutokana anawakilisha taifa. Hatupo katika maligi ya ndani, hatupo katika Usimba na Yanga. Tunafurahi kwa kulitetea taifa letu. Ikiwa naongea kama mwanachama wa Yanga, lakini kwa furaha nilionayo na Simba jinsi walipofikia, nawapa hongera watani wangu na nawapa sapota, na Mungu aendelee kuwajalia wafungue milango. Najua kufungua milango kwa wao na sisi nyuma yetu ndio tunazidi kupata nguvu na mianya au bana, na kusoma kisaikolojia kwamba wenzetu wamewezaje na sisi tutashindwaje.
Shukrani sana.
Big up, big up.
Sasa tumemsikia huyo na wapo mashabiki wengine wengi tu wa Simba Sports hapa. Tutajaribu kutafuta nafasi ya kuzungumza nao walau mawili matatu tu hivi, wao wanasemaje juu ya kile ambacho kinaendelea, ili tuweze kupata hisia zao na maoni yao juu ya kile ambacho kinajitokeza hapa, na sisi bila hiana yoyote tutazungumza nao.
Safi, safi, habari?
Habari, uko poa?
Niko poa.
Unaonaje hamasa leo?
Hamasa leo yani naipenda sana na nimeipenda. Nashukuru tumekuja kuwatembelea wananchi wa Kigamboni, nimefurahi sana.
Na mnamwahidi nini msemaji wenu Ahmed Ally baada ya kuhamasisha kwa kiwango hiki?
Yaani tunamwahidi kesho vile vile tuna safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea chuo kikuu kwenda kuwapa hamasa watu wa chuo kikuu. Tuna hamasa bado.
Mtajaa uwanjani?
Yaani kaka, kuliko unavyofikiria. Yaani kuliko unavyofikiria. Tumejipanga, tunajiamini, tunajikubali, tuko vizuri.
Sawa.
Asante.
Sawa, hao ni baadhi ya wana Simba ambao wako na msafara. Wako wengine ambao wanajaribu kushuhudia juu ya kile ambacho kinaendelea hapa. Tutazungumza nao pia mawili matatu. Sister, mambo vipi? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kamila.
Wewe unapenda Simba? Unaonaje hamasa ambayo msemaji wenu ameiweka kuelekea mechi hii?
Hapa ni ushindi tu. Ni ushindi.
Mnaenda kufuzu kwenda nusu finali?
Tunaingia.
Na unadhani mtaweza kujaza uwanja mashabiki 60,000?
Kama kawaida, Simba ndo kawaida yake.
Hauna hofu kabisa?
Sina hofu.
Shukrani sana. Sawa, tumemsikia huyo na wako wengine wengi. Tutamsikia dada pia. Habari?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Umi.
Na unaonaje hamasa ambayo msemaji wenu ameweza kuwaletea wana Simba mpaka sasa?
Amesema hamasa nzuri sana, tumefurahi sana sana na sana.
Na kuelekea mechi dhidi ya Orlando Pirates?
Tunawaua wale mapema tu.
Ngapi?
Yaani hizo ni 3-4 bila, yani tumemaliza.
Timu kubwa ile ujue.
Sio tatizo.
Wamekuja zaidi yao na tumewamaliza.
Wewe ni zamu yao. Shukrani sana. Sawa, hao ni baadhi ya washabiki ambao tumezungumza nao hapo, lakini wapo wengine wengi tu tutajaribu kuzungumza nao na kupata hisia zao, wao wanasemaje juu ya hamasa ambayo wameweza kuishuhudia hapa, na sisi tuweze kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza. Na Albert atasogea hapa ili tuweze kuzungumza na mdau ambaye yuko hapa, mawili matatu juu ya kile ambacho kinajitokeza. Bana vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Ali Mikoya maarufu naitwa Kisugu au mzee wa Sandani.
Hamasa unaionaje?
Hamasa iko vizuri. Nawapongeza wana Simba wenzangu kwa kujitolea, kwa sababu ukizingatia leo ni siku ya kazi, lakini watu wameamua kujitolea kwa mapenzi ya timu yao.
Na unaonaje watatoka Orlando?
Orlando hawezi kutoka kwa Mkapa. Hawezi kutoka. Hakutoka Lahari, hakutoka TP Vita, Orlando hatoki tarehe 17. Na kitu ambacho alikutana nacho Orlando toka waanzishe klabu yao hawajawahi kukutana nacho. Amini ninachokwambia. Yeah.
Wewe unamwahidi nini Ahmed? Mtaujaza uwanja?
Uwanja una shida. Katika kitu ambacho hakina shida wala kufikiria kwenda kujaza uwanja kwa Mkapa. Nafikiri itakuwa somo la kwanza au somo la pili. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka rekodi katika uwanja kwa Mkapa kujaza. Lakini kusudio dhamira kabla ya kujaza uwanja, kuweka mikakati sawa kwenda kumfunga Orlando Pirates chini ya goli 5 kwa Mkapa. Na inawezekana, na inawezekana.
Shukrani sana.
Haya, asante sana kaka.
Sawa, shabiki huyo tumemsikia. Tutazungumza naye na ndugu yetu hapa, naye tuweze kupata maoni yake. Bana vipi?
Safi safi brother.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi ninaitwa Goodwill ama wananiita Dr. Revo.
Hamasa umeionaje?
Ya, hamasa imekaa vizuri, ndio kama hivi unavyoona, ndio tumelianzisha leo. Tunaenda kesho, kesho tunamkia chuo kikuu pale kwa wasomi, twende tukawaite.
Na unaamini Orlando hatoki?
Kabisa, asilimia zote 100. Yaani kama tunamfunga chache basi goli ile.
Shukrani.
Kabisa.
Sawa. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao tumepata nafasi ya kuweza kuwasikia hapa, wanakuambia hatoki mtu. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon, huyu ni Albert Mlingo. Hii ni Mpenja TV. Endelea kukaa karibu na sisi. Ciao.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.